Leo nataka nizungumzie kuhusu jinsi ya kufanikiwa katika biashara yako. Kwa moja ya vitu ambavyo ni vya msingi na vya muhimu ni kufanikiwa katika yale tunayoyafanya, kufanikiwa katika biashara. Na furaha ya biashara ni kuona mafanikio. Kwa hiyo unapofanya biashara unaona mafanikio. Kwa hiyo yale mafanikio yanakupa nguvu ya kuendelea mbele, yanakupa shauku ya kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu unaona mafanikio. Hata mkulima pia. Mkulima akilima, akiona amemwagilia labda amemwagilia wiki mbili, wiki tatu, hakuna kitu kinachoota, anakata tamaa. Kwa nini anakata tamaa? Kwa sababu anafanya kazi ambayo haimuonyeshi matumaini. Kwa hiyo anapokuwa hayaoni mafanikio, moja kwa moja anakata tamaa. Kwa hiyo mtu yeyote yule, watu wengi walioacha biashara, watu wengi sana walioacha biashara ni kwa sababu walikuwa hawayaoni matumaini ya kuendelea mbele. Kwa hiyo unakuta anafanya biashara, badala ya kuendelea mbele unakuta anarudi nyuma. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha urudi nyuma. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha usifikie mafanikio. Kwa hiyo ile hali ya kutofikia mafanikio unakata tamaa. Kwa hiyo kukata tamaa kunakuja baada ya kuona kutokufanikiwa. Na kusogea mbele kunakuja baada ya kuona kufanikiwa. Sasa biashara ni kitendo cha kubadilishana. Kwa hiyo mnapokuwa mnabadilishana moja kwa moja mnafanya biashara. Yamkini labda mwingine anatoa fedha na mwingine anapokea. Kwa hiyo ile hali ya kupokea bidhaa na kutoa fedha, hiyo inaitwa biashara. Ama biashara ni uwezo wa kununua na kuuza. Ama biashara ni kitendo cha kununua na kuuza. Kwa hiyo akiwepo anayenunua na anayeuza, hawa watu wanafanya biashara. Kwa hiyo anayenunua anaitwa mnunuzi, anayeuza anaitwa muuzaji. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaishi akifanya biashara anaitwa mfanyabiashara. Kwa hiyo mtu yule anayefanya biashara anaitwa mfanya biashara. Na kuna aina tatu za wafanyabiashara. Kuna mfanyabiashara mdogo, kuna mfanyabiashara wa kati na kuna mfanyabiashara mkubwa. Kuna aina mbili za biashara. Aina ya kwanza ni biashara ya bidhaa. Biashara ya bidhaa hii ni biashara ambayo mwingine anatoa bidhaa anapokea fedha, na mwingine anatoa fedha anapokea bidhaa. Kwa mfano, mwingine yeye ana debe la mahindi, alafu wewe una fedha. Kwa hiyo moja kwa moja unapotoa fedha unachukua mahindi. Kwa hiyo moja kwa moja nyinyi mnafanya biashara ya bidhaa. Na aina ya pili, hii ni biashara ya huduma. Kwa hiyo mtu anatoa huduma alafu unatoa fedha. Kwa hiyo yamkini, kwa mfano, mtu anakuchekesha. Kwa hiyo kupitia kuchekesha kwake wewe unatoa fedha. Kwa hiyo wewe unatoa fedha kwa ajili ya yeye akuchekeshe. Kwa hiyo anapokuchekesha moja kwa moja anafanya biashara ya huduma. Ama anapokuwa anaimba wewe unamwangalia, kwa hiyo unajisikia furaha. Kwa hiyo moja kwa moja unanunua ile furaha. Kwa hiyo ile hali ya kununua furaha, moja kwa moja unafanya biashara ya huduma. Thank you sana na Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, somo linaendelea. Usikate tamaa, endelea kufuatilia ili tuendelee kujifunza zaidi. Thank you.